Mbunge wa Budalang'i Raphael Wanjala na naibu kamishna wa eneo la Bunyala Daktari Paul Papa wameghadhabishwa na jinsi wavuvi kutoka eneo hilo wanavyokamatwa mara kwa mara na maafisa wa polisi kutoka taifa la Uganda wanapoendeleza shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria. Wakizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa boti za kisasa za uvuvi, viongozi hao wamelalamikia hatua ya maafisa wa usalama kutoka Uganda kuwakamata wavuvi kutoka eneo hilo, huku wakilazimika kutoa faini ya juu ili kuachiliwa huru. Inadaiwa zaidi ya wavuvi 100 wamezuiliwa nchini Uganda kwa sasa, huku wakitaka suluhu mwafaka kupatikana dhidi ya swala hilo ili kuzuia mahangaiko dhidi ya wavuvi wa humu nchini.
Kuna watu wetu wa Uganda walishika tarehe 11 mwezi wa 7, walishika watu 17. Tarehe 9 mwezi wa 7 walishika watu 21, wakashika tena watu 11, 16, alafu juzi juzi walishika watu 48. Hiyo ndio inaleta uhusiano sio mzuri, na serikali tukufu hatulali.
Wananchi wa Uganda ni wazuri sana, lakini askari wa Uganda wale ni jeshi, wanafanya tu vitu kazi kivyao bila sheria. Vile wanafanya huko, wanafikiria Kenya pia utafanya hivyo. Na Kenya tuko na sheria. Kenya is a democratic state, iko njia tunafanya kazi yetu ile inafuata na sheria. So hao wanafika hapa, wanachukua watu wetu wanapeleka Uganda. Wakishafika kwa maji ya Uganda, wanasema hao watu walikuwa wamekuja kufanya nini? Kuvua huko. Wewe mvuvi unafikiria nini kwa hii ziwa wakati unaenda kuvua samaki ukitumia chemicals? Unaua zile samaki hata ndogo. Wewe mvuvi unafikiria namna gani ukivua samaki zile ambazo haitajiki wewe ukule? Kwa hivyo hata sisi tuchunge leki yetu hii, kwa sababu hii ndio tunategemea kwa vizazi vya leo na vizazi vijazo.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika makao makuu ya chama cha ODM kaunti ya Kilifi pale makundi mawili ya vijana yalivurugana na kutatiza shughuli.